Hapo chama cha walimu nchini mkoani humo kimeomba kusitishwa kwa makato ya mishahara kwa baadhi ya walimu waliosoma ngazi ya diploma na cheti. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa CWT mkoani Katavi John Mshota ameomba maafisa watumishi kusitisha makato hayo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata.
Baadhi ya walimu waliosoma ngazi ya cheti na diploma mkoani Katavi wamewasilisha malalamiko yao katika Chama cha Walimu Tanzania CWT mkoani Katavi wakilalamikia makato tangu mwaka 2016. Katika mkutano wa waandishi wa habari mkoani Katavi, mwenyekiti wa CWT mkoa wa Katavi John Mshota amesema walimu hao hawakustahili kukatwa fedha.
Pia malalamiko mbalimbali kutoka kwa walimu wakilalamikia bodi ya mikopo. Kuna baadhi ya walimu ambao ni wa ngazi ya cheti na diploma ambao kielimu wao hawapati pesa kutoka mkopo kutoka benki kutoka bodi ya mikopo. Lakini sasa hawa walimu wamekuwa wamekatwa kwa muda mrefu na kuna baadhi yao wamelalamika mara kadhaa. Bahati nzuri tumewasaidia, lakini makato yao yamesitishwa. Lakini bado kuna baadhi tunapokea malalamiko kutoka kwa walimu mbalimbali kwamba wanakatwa bodi ya mikopo na kati wao sio wanufaika wa bodi ya mikopo. Kwa sisi kama chama cha walimu Tanzania tunatoa wito kwa bodi ya mikopo waweze kusitisha mara moja kupitia maafisa utumishi kuwakata hawa walimu na kuwarejeshea fedha zao zote walizokatwa. Kuna mifano ya walimu ambao wamekatwa hiyo fedha. Kwa mfano kuna mwalimu Joshua Adam Togolo wa shule ya msingi Senkwa, halmashauri ya Mlele. Yeye anakatwa kwa mwezi shilingi 62,850 tangu Oktoba 2016. Amepeleka malalamiko yake bado hajashughulikiwa. Yeye ni mwalimu wa daraja la 3A, sio mnufaika wa bodi ya mikopo, lakini anakatwa hiyo pesa. Kuna huyu mwalimu mwingine anaitwa Emmanuel Kaegele Onesmo. Yeye kituo chake ni sekondari ya Utende. Yeye ni mwalimu wa diploma, vile vile naye sio mnufaika wa bodi ya mikopo, lakini naye anakatwa shilingi 79,500 kila mwezi. Na yeye anakaribia mwaka mzima. Mpaka sasa amekatwa shilingi 769,000 huyu mwalimu Onesmo Kaegele. Lakini sasa hawa ni walimu wawili ambao tayari wanalalamika kwamba wao wanufaika. Lakini sasa kuna mwalimu mmoja ni wa shule ya
Mshota pia amezungumzia swala la kutowasilishwa kwa makato ya walimu kwa manispaa ya Mpanda tangu mwaka 2008 katika mfuko wa pensheni wa PSPF.
Kutowasilisha makato ya PSPF kwa wanachama zaidi ya 300 wa halmashauri ya Mpanda. Hii ni swala la muda mrefu tangu mwaka 2000 na Agosti 2008. Naelekea sasa mwaka wa 10 sasa. Kwa mpaka leo hii walimu ambao ni wastaafu wanatozwa pesa, wanapigwa penalti kwa kosa ambalo sio kosa lao. Kwa tangu mwaka 2008 makato ya hawa walimu ambao ni watumishi hajawasilishwa mfuko wa hifadhi ya jamii ambayo ni PSPF. Kwa hiyo inaendelea kuwaumiza walimu na itaendelea kuwaumiza endapo tatizo hili lisiposhughulikiwa. Tunashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja hapa alili kutusaidia, na tunamuomba na tuna imani na yeye ataendelea kusaidia hili swala ambapo hawa walimu waweze kupata haki yao ya msingi.
Adolf Mbata, TBC, Katavi.